هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
Mmoja miongoni mwa wagonjwa wa saratani au kansa, ndugu zangu Waislamu, anasema siku moja nilipolazwa hospitalini kwa ajili ya kupata dozi ya chemotherapy, nikaona wagonjwa kila mmoja, ndugu zangu Waislamu, ameshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anasikiliza Qur'ani kupitia simu yake ya mkononi, huyu anasoma Qur'ani, yule anaubeba msahafu mkononi masaa 24 haachani nao. Na nilipowakurubia na kuwauliza wengi wao, ndugu zangu Waislamu, wengi wao walikiri ya kwamba muda mrefu hawajasoma Qur'ani, bali wengine hata muda mrefu hawajauona msahafu kwa macho yao. Lakini baada ya kwa maradhi yamewamiliki, yamewachukua, yameumiliki huu mwili, ndugu zangu Waislamu, hawakupata kitu ambacho kitawafaa kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kushangaza ni kwamba sijapata hata mmoja miongoni mwao ambaye anasikiliza mziki au anasikiliza nyimbo ili mziki uwapunguzie maradhi, uwape utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo. Wote ndugu zangu Waislamu wameshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wako mbali kabisa na miziki, wako mbali kabisa na taarabu, wako mbali kabisa na kumaasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sasa wameujua ukweli. Ndugu zangu Waislamu, zingatio ni kwamba hakuna tena pahala pa maasi, hakuna tena pahala pa mimbo, hakuna tena pahala pa disco, hakuna tena pahala pa sinema. Wote ndugu zangu Waislamu wamejua ukweli, kwa sababu ukweli umefichuka na wamejua kwamba Qur'an ni muhimu katika maisha na Qur'an ni mwongozo wa maisha yao yote. Sasa wewe unasikiliza, zingatia kwamba Qur'ani sio wakati wa shida wala sio wakati wa balaa. Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu yote. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi tushikamane na kitabu cha Allah vizuri, na mkono kwa mkono hadi peponi.
لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.